Unayajua maombi yangu, unasikia kilio changu, unatazama neno lako, utatimiza ahadi zako. Unayajua maombi yangu, unasikia kilio changu, unatazama neno lako, utatimiza ahadi zako. Unayajua maombi yangu yote, unasikia, unatazama, neno utatimiza ahadi zako. Maana mawazo yako si mawazo yetu, na njia zako.
Kwa kumheshimu Mungu, ukiwa umesimama, fungua Biblia yako kitabu kile cha Tito sura ile ya pili mstari ule wa 11 na wa 12, mistari ambayo itatuongoza kwa siku 8 kwenye semina yetu ambayo ina kichwa kuhusu ya kwamba neema iokoayo wanadamu imefunuliwa. Tutapita hapo kwa siku 8 na mstari ambao utatuongoza, mistari ambayo itatuongoza kwa siku hizi 8 inatoka kwenye kitabu cha Tito ile sura ya pili mstari wa 11 na ule mstari wa 12. Tito iko kwenye Agano Jipya. Kama uoni, angalia kwenye yaliyomo. Unatoka Timotheo unaenda Tito, alafu mbele unakuta na Filemoni. Usije ukashikilia kwenye Mathayo, utakuwa ni usanii kwenye ibada. Mmepata wapendwa? Tito sura ya pili mstari wa 11 na ule wa 12, nitawatangulia kusoma kama vile ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Amen. Naomba tuketi. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane kwa mkono wa amani kabisa namna hii. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo amenipa tuweze kushirikiana pamoja maneno ya Mungu. Ninamshukuru mchungaji pamoja na baraza la wazee, kamati ya uinjilisti, kuona ya kwamba ninaweza nikasimama tena kwa siku hizi 8 mbele ya kanisa la Bwana ili tupate kujifunza. Hii ni nafasi ya kipekee na kwangu mimi siku zote huwa nasema ni neema tu. Jina langu ninaitwa Robson Haika. Haika ni mke wangu, Haika sio baba yangu. Ukisikia naitwa Robson Haika, Haika ni mke wangu, mimi na yeye ni mwili mmoja. Haleluya. Huyu ambaye ameimba hapa ni mke wangu. Tunatokea usharika mteule wa Temboni, wa Bwaloni, usharika mteule wa Bwaloni. Bwaloni iko hapa kwa Msuguri, mbele ya Temboni, mbele ya Kimara kwa Msuguri, unaingia kushoto kidogo pale tunaposali ni washarika halali. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Kwa sababu ya muda wetu tujifunze mambo machache kwa kadri ya neema ya Bwana. Nitafupiza tu kidogo kwa sababu tuna siku 8 hapa jioni. Nitakusii ujitahidi kuja. Haleluya. Tunajifunza somo lenye kichwa kuhusu neema. Tutakuwa tunaiangalia neema kwa mapana yake na kwa marefu yake, na tutapita huko ndani kidogo. Tutaangalia mambo kadha wa kadha.
Nianze kwa kuweka msingi kidogo, alafu baadaye tukutane jioni. Tunajifunza habari ya neema kupitia kwenye kitabu cha Tito. Neema ni nini? Neema ina tafsiri kadha wa kadha. Kuna baadhi ya watu wamejaribu kuitafsiri kwa namna ambavyo wanaweza kuitafsiri, lakini neno neema linatokana na lugha ya Kiyunani ambacho linaitwa Charis, na tafsiri yake nzuri kabisa kwenye Kiswahili kizuri ni ile hali ya kutendewa mema. Kwa sababu sio kutendewa tu, unategemea unatendewa nini. Ni ile hali ya kutendewa mema ambayo kiukweli hukustahili. Na nisikia vizuri watu wa Mungu? Ni ile hali ya kutendewa mema ambayo kiukweli hukustahili kutendewa hilo jema. Ni kama vile halikukupasa kutendewa, lakini ukatendewa. Tafsiri nyingine inasema ni upendeleo wa kimungu wa kuchaguliwa pasipo kustahili. Ni ule hali ya upendeleo wa kimungu wa kuchaguliwa pasipo kustahili. Tukiwa mchana tutapita kwenye tafsiri nyingine kadha wa kadha, tutaziangalia. Jina la Bwana libarikiwe. Nirudi kwenye Tito. Kwenye Tito anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa. Tutapita huko tuangalie ni kwa nini anasema ya kwamba imefunuliwa. Niweke msingi wa mambo machache. Kwa mujibu wa Biblia, Agano Jipya limebebwa kwenye msingi wa neema. Narudia tena. Kwa mujibu wa Biblia, Agano Jipya, kipindi hiki tunachoishi sisi ambacho ni kipindi cha Agano Jipya, kimebebwa na msingi mkubwa wa neema. Agano la Kale lilibebwa na msingi mkubwa wa Torati. Na nisikia vizuri watu wa Mungu. Kwenye kile kitabu cha Yohana, ngoja tusome hapa. Yohana ile sura ya kwanza mstari ule wa 17 anasema namna hii. Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 17 anasema namna hii. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Anasema kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Tuko pamoja kanisa la Bwana? Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu. Malizeni basi wapendwa. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Kwenye Agano la Kale walikuwa wakitembea kwa Torati. Kwenye Agano Jipya tunatembea kwa neema. Ikiwa neema ni kutendewa mema ambayo kiukweli hukustahili kutendewa, mnisikilize niseme na nyie wa Kristo, kiukweli hatukustahili kuokolewa, ila ni neema tu Kristo aliyokuja nayo tukapata nafasi na sisi ya kuokolewa. Unisikilize niseme na wewe, Mungu aliweka agano na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Aliwatengeneza kwa mfumo wa namna ambavyo dunia itajifunza namna ya kumwabudu Mungu wa kweli. Kipindi Kristo anakuja duniani baada ya Kristo kuondoka, wakati mitume wanaanza Injili, walijua kabisa ya kwamba wanaopaswa kuokoka ni Wayahudi tu, ni Waebrania tu. Hawakujua ya kwamba Kristo alikuja kwa mfumo wa neema. Neema kwamba hata sisi Chasaka, Wachaga waliopinda tukutane na neema hiyo. Maana neema ilipokuja haikuangalia Myunani, haikuangalia Mwebrania, haikuangalia Mwisraeli, ilikuja kwa kila mtu ambaye anakuja kwenye imani na kuamini, alikutana na neema ya kuokolewa na kujazwa Roho Mtakatifu.
Jina la Bwana libarikiwe. Hebu angalie mwenzako usoni, mwambie unaishi kwa neema. Unisikilize niseme na wewe. Tungelikuwa tunaishi kwa Torati, nakwambia kweli pastor, waumini wengi tungekuwa hatuna sasa hivi. Kwa sababu ukikamatwa unazini unapigwa kwa nini? Kwa mawe. Wangapi leo ungepigwa kwa mawe? Mwangalie mwenzako usoni, muulize ungepona? Bwana asifiwe. Hiki ni kipindi ambacho tunaishi kwa neema. Neema imefunuliwa. Neema inafanya nini? Unisikilize niseme na wewe. Pale ambapo ulistahili kuadhibiwa, neema inakuja, inaweka adhabu pembeni. Yamkini iko siku utatengeneza, iko siku utatubu. Pale ambapo ulistahili adhabu, neema ipo. Neema ipo kwa sababu imefunuliwa ili itusaidie. Okay, anasema namna hii, kwa maana neema imefunuliwa. Neema iwaokoayo wanadamu wote. Wote, sio wachache, wote. Manake wote wanapaswa kuokoka kwa hiyo neema imefunuliwa. Lakini ilipofunuliwa, niguse jambo la kwanza, ilipofunuliwa ile neema inatusaidia nini? Jambo la kwanza inalotusaidia, inatusaidia kukataa ubaya. Hebu sema ubaya. Sijakusema kusema, hebu sema ubaya. Okay, ubaya ni nini? Na inakusaidiaje kukataa nini? Ubaya. Ngoja nifundishe kwa maandiko kwenye neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tafsiri ya Biblia, ubaya uko hivi: ninapokutendea mema, mambo mazuri, ukinilipa kinyume cha mazuri, ukanilipa mabaya, huo unaitwa nini? Ubaya, kwa mujibu wa neno la Bwana. Okay, ngoja nikupeleke hapo utanielewa. Fungua na mimi kile kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 39. Nitasoma hapa mlango wa 39. Fungua na mimi Mwanzo 39. Alafu nitamalizia tu hapa mstari ule wa 9. Ila kama unaanza, anzia wa kwanza. Na kama unaandika, kwa wale wanaoandika ibadani, andika pia Mwanzo 16 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Nisome haraka hapa alafu nimalize. Nitahubiri 9 alafu tupate nafasi ya kuja jioni. Kwenye Mwanzo 39 ule mstari nianzie wa kwanza haraka haraka mpaka ule wa 9, anasema namna hii: basi Yusufu akaletwa mpaka Misri. Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana amemfanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka